Si umeonyesha disadvantage za Simba, onyesha na advantage za Simba. Mbona mazuri ya Simba hakuzungumzia hata kimoja? Kwamba Simba ndio klabu pekee miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika ambayo inaendeshwa kwa gharama ndogo, ina thamani ndogo, lakini inashindana na vilabu vikubwa vyenye thamani kubwa. Mbona hakuzungumza hiyo? Anakuja kuizungumza rais wa CAF. Mpaka rais wa FIFA amelizungumza hilo alivyokuja hapa kwenye mashindano ya African Football League kwamba National ina thamani ya milioni 43, 45 euro. Umeelewa? Mamelodi milioni 41 euro. Pyramid milioni 39 euro. Umeelewa? Esperance de Tunis milioni 35 euro. Wydad Casablanca milioni 36 euro. Lakini Simba kwenye tano bora milioni 2.5 euro. Hii ni sifa sio sifa? Leo mtoe mtoto wa kata, mtoto anayesoma sekondari ya kata, alafu ukamshindanishe na St Mary Kifungilo, waeke pamoja, wapewe mtihani, alafu mtoto wa kata aongoze. Hivi mtoto ni mtoto wa aina gani? Mbona ili ya kulizungumza? Simba ameshaongoza kundi akiwa na National Rally. Simba ana standard ya kuifunga timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 kwenye renki za kafu. Lakini Yanga hana. Mbona ile ya kuzungumza? Yanga kashawahi kumfunga timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, kashawahi. Huu mwaka wa 10 sasa hivi amemfunga nani? Mara ya mwisho 2014 ndo anamfunga National pa goli la Cannavaro. Umeelewa? Lakini mpaka sasa hivi standard hiyo hana. Sasa kwa nini azungumzi mazuri ya Simba? Simba imeweka historia kubwa. Ni timu inayoendeshwa kwa gharama ndogo lakini inashindana na vilabu vikubwa. Leo National anakuja hapa, kaja hapa. National kaja mara 5 hapa, amekufa mara 3. Simba ina ndio timu ya tatu kwenda kupata sare katika uwanja wa Cairo tangu ianze kuanzishwa National Rally. Mbona hakuzungumza hii? Simba ni timu ambayo ina uwezo wa kufanya, imefanya comeback ya goli 5. Imepigwa 4 hapa na Mufulira Wanderers ya Zambia. Imekwenda kule 5 mpaka leo hii hiyo rekodi haijawekwa. Kwa nini asiseme jamani, nchi nayoongoza mimi mpira, kuna timu kule imeweka rekodi ya kufanya comeback ya goli 5 mpaka leo hii Afrika haijawahi kutokea. Mbona hakusema hilo? Unaenda kusema mabaya ya Simba? Tena mabaya yenyewe sio mabaya tu. Ile ndiyo demokrasia. Yaani Simba ameonyesha hapa kuna demokrasia.
Mnyama.